Crazy Rocket now available on PMBet.
La Benjamin Mkapa. Mashabiki ambao waliingia ndani ya uwanja wanaanza kutoka mara baada ya taarifa rasmi kutoka Bodi ya Ligi Tanzania kusema kwamba mchezo wa Ligi Kuu ya Kandanda Soka Tanzania Bara umeahirishwa mpaka pale bodi ya ligi itakapotangaza tarehe rasmi ya mchezo huu kuweza kuchezwa. Lakini kwa siku hii ya leo itoshe kusema hakuna mchezo wa dabi ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa mpaka pale ambapo uchunguzi wa kina utakapofanyika na tarehe rasmi kuweza kutangazwa. Mashabiki walikuwa wameingia ndani na tayari wametolewa waweze kutoka nje ili kupisha shughuli za kiusalama zaidi zikiendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi sijui hatima ya hili litakwenda kutamatikaje na wala sijui mchezo huo utapangwa siku gani na tarehe ngapi. Endelea kusalia na PMTV, tunao mengi ya kuzungumza kuelekea katika mchezo ambao unadhaniwa kupelekwa mbele mpaka wakati mwingine. Shabiki wa Mwananchi huyu hapa anaonekana akiumia sana mara baada ya taarifa hii ya bodi ya ligi kuweza.
Yaani sijapenda kwa sababu gani? Sijapenda kwa sababu haiwezekani. Unajua kama Yanga kafanya kosa upande wa getini, makosa TFF unajua atahukumu nini? Mechi endelee. Sisi tumelipa kiingilio kikubwa sana hapa. Sawa, kwa ajili ya kuja kuangalia mpira. Matokeo yake kinachoendelea, tunaambiwa tushafika uwanjani na kuna wengine wameshapanchi kadi zao. Inakuwaje? Kadi zao zitalipwaje? Sisi hivi vitu tuache siasa. Masuala ya mpira tusengene na siasa. Kama Simba aliona kwamba hawana haki, wamezuiliwa pale kufahamu hapo. Timu ngapi mara nyingi zinashindwa kuingia home up na wanacheza mpira? Mbona vilabu vinatokea hivyo vitu? Hatujapenda kiukweli. Hamjatutendea haki hata kidogo. Kwangu mimi binafsi sijapenda, mimi mtu wa soka. Tuache tucheze mpira. Kama Yanga atahukumiwa kwa ajili ya kuwazuia wasiingie uwanjani, sheria si zipo wazi? Sasa kwa nini itokee hivyo?
Wewe umetokea wapi mzee wangu?
Mimi nilipochukia tumekuja kuja kuangalia mpira. Sawa, nilichochukia mimi kuja kuangalia mpira tumejiandaa. Sawa, tunataka ligi ya mpira tucheze. Matokeo tunafika hapa, tunaambia baadaye mara mechi ipo, wakati mwingine tunaambia mechi haipo, hatujaelewa. Kauli ya TFF imekuja kutoka saa 7. Sasa kwa nini taarifa hiyo kutoka saa 8? Wakati saa 5 tumeambia mageti yafunguliwe wazi. Ndio hicho kitu. Bodi ya ligi haipo makini. Ndio maana sisi tumekuja kuangalia kwamba sisi ni watu wa mpira. Tumekuja watu wa Simba wapo hapa, unaona kama wapo kibao, unaona? Wamekuja watu wa sports, watu wajua mpira. Sasa kama kuna kitu wamechungulia wamekiogopa, sisi hatujui. Lakini lengo letu jamani, msifanye hivi vitu. Mnatuhujumu sana, tunaumia sana, tunajisikia vibaya sana.
Na Yanga bado imeonekana kuweka msimamo kwamba kama haijachezwa leo hawatacheza.
Hata mimi naunga mkono. Hatuwezi kufanya mpira wa kitoto. Hatuwezi kuchezeshwa akili. Simba nani katika hii ligi? Si mtu mmoja tu. Unasikia? Yaani sheria itende haki yake. Sheria isimame nafasi yake. Sio kwa sababu Simba, kwa sababu jana kulikuwa na vurugu vurugu, wao wajifanye kwamba hawezi kucheza mpira. Wakae pembeni, sawa, sheria watupe pointi zetu 3 twazitaka. Na sisi turudi kucheza mpira. Mimi ningeomba viongozi wangu tusisumbuliwe kama watoto wadogo.
Lakini hawezi kutoa pointi kirahisi wakati uchunguzi bado hujakamilika. Barua inajieleza tosha.
Watuambie makosa wao wameainisha nini pale.
Barua mpaka wanasema kwanza mpaka wapishe uchunguzi.
Wapishe mwanzo walituambiaje? Watuambia kwamba hii ni dharura. Kwa ndani saa 5 tutakuwa tushapata majibu. Lakini matokeo kinachoendelea tumekiona. Ndio nini sasa sisi tushakuja hapa. Tumepoteza minauli yetu kibao. Watu wametoka mkoani, wamekuja. Basi wangetuambia. Afu nao Simba waache janja janja. Watani zangu waache janja janja. Mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Mara nyingi mmeenda Pamba kule, mkafanyia vurugu, lakini mbona mlicheza mpira? Leo iweje mnaogopa kucheza mpira? Shida nini? Afu mechi sio kwenu, ya kwetu sisi. Umeelewa baba? Mechi ya kwetu sisi sio kwenu. Yaani ya kwetu sisi, sisi tunaweza kulinda. Ukiamua nyumbani kwako kwamba leo mgeni nataka vua viatu kwenye kapeti yangu asiingie na viatu. Si unaruhusiwa kufanya hivyo, si nyumbani kwako. Sisi ndio wenye uwanja leo.
Sawa, tumalize na hili. Hapo unaelekea wapi?
Hapa mimi nitafuta hapa kuelekea sipajui, nishavurugwa.
Kwa nini upajui?
Sipajui kwa sababu gani? Lengo langu kubwa kwa siku ya leo, kwanza mwezi wa Ramadhani kama unavyojua. Tumekuja kupumzika, angalau tuangalie mpira vizuri. Sasa nitaelekea wapi sasa hizi?
Si nyumbani kupumzika?
Yaani hata kuelekea sipajui kwa sababu sasa hivi nashanga shanga si mimi mkazi wa Chamazi, nyumbani kwangu Chamazi.
Hujui unapokaa, kwa hiyo umepasahau. Chamazi.
Mimi mtoto wa Chamazi.
Chamazi.
Umesikia? Na kuelekea nyumbani, lakini bado mpaka sasa hivi sijajua nielekee wapi kwa sababu gani? Mpaka sasa bado kichwa changu hakinipi. Sijaelewa kilichotokea hapa ni nini. Na mpaka sasa sijisikii vizuri kutokana na hali iliyotokea. Kwa kweli tuache siasa kwenye mpira. Hatuwezi kufanya chochote. Yaani mtu mmoja akizungumza tu tayari kashasikilizwa. Unamsikiliza kwa lipi? Vurugu watu wanafanya, wanaenda kucheza huko. Wameenda kucheza kama unajua vilabu, klabu. Unajua wanaweza kucheza huko. Wanaenda kucheza mpaka nje ya nchi. Wanafanyia vurugu. Mbona hasusi mpira? Mbona hawasusi? Ushaona wanasusa? Hawasusi. Wanafanywa vurugu. Kama unakumbuka finali Yanga alienda kucheza nani? Alja. So unakumbuka ile finali? Tuliwashoa baruti mwanzo mwisho. Pigwa fataki mpaka goli. Mbona tukususa mechi? Tulicheza, matokeo yakatuhukumu.
Kwa hiyo vitu vingine jamani tuviache, ushabiki wa kishamba. Mpira Simba na Yanga inabidi tuelimike. Tukicheza hivi miaka yote tutakuwa nenda rudi.
Sawa mzee wangu, hii ni Ramadhani na kuomba uende ukapumzike kwanza nyumbani.
Mimi nashukuru sana, asante sana. Kinyonge lakini sio kivile, kinyonge.
Kinyonge. Kaza.